BEKA FLEVA inakuwaje bro?
Kama kawa ni aje?
Fresh, hongera bana kwa kuongeza familia.
Nashukuru sana mzee wangu, mwambie.
Nimeona posti nyingi sana saizi zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mama watoto wako picha zake za ujauzito. Okay, tayari ashapata mtoto tayari au mmeweka picha tu kwanza kwa taarifu mashabiki?
Bado ni picha tu kwa sababu ni birthday yake leo.
Okay.
Kwa tumeamua kuposti, kujua, kujulisha watu, kwanza kumtakia heri yake ya siku ya kuzaliwa, lakini pia kuonyesha tu kwamba tayari anatarajia kupata mtoto mwingine au tunatarajia kupata mtoto mwingine.
Ndio.
Yes.
Okay, na kwa nini uliamua kuichagua siku ya birthday kama siku special pia kutuonyesha kitu hicho?
Ndio siku sahihi kwangu kwa sababu tunapiga ndege moja, yani jiwe moja tunaua ndege wawili, kwa sababu ingekuwa leo ni yani tungefanya leo kwa birthday tu, alafu tunapost picha birthday lakini watu wanaona kwamba ana tumbo, alafu uongelee tumbo, unakuwa unafanya kitu gani hapo? Kwa hiyo tumeamua kupost leo kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa, lakini pia watu wanaona tumbo, kwa hiyo lazima ujumuishe na kushukuru Mungu, kumwombea Mungu pia aendelee kumlinda ili mpaka atakapokuja kujifungua salama. Kwa nafikiri ilikuwa ni sahihi kumpost leo.
Okay. Sawa sawa. Kwenye siku yake hii muhimu umepanga kumfanyia nini mama watoto wako ambaye unatarajia pia kupata naye mtoto mwingine?
Kwenye nini?
Kwenye siku yake hii muhimu ya kuzaliwa umepanga kumfanyia nini mama watoto wako ambaye mnatarajia kupata mtoto mwingine?
Kutoka tu naye out kidogo, kupiga piga story, kuenjoy, kurefresh, kitu kama hicho. Unajua tunapotoka kidogo nje na mazingira ambayo tunakuwa kila siku labda ya nyumbani, tunatoka sehemu nyingine kidogo ya nje, tukapiga story, kubadilisha mazingira, upepo. Hicho ndio kikubwa ambacho tutamfanyia. Na hapa kwenyewe najiandaa sasa, nataka nitoke kidogo tu.
Okay.
Pazuri kidogo sehemu.
Okay, sawa, vizuri sana. Actually mastaa wengi wamekuwa na comment positive sana kuhusiana na swala hilo, lakini wengi wameonyesha kupendezwa na kusema pia wangetamani kuona mkifunga ndoa pia. Mipango hiyo iko vipi?
Mipango iko vizuri mzee wangu, Mungu akisaidia ndoa itakuja tu. Mimi mara nyingi katika maisha yangu sijawahi kupanga kitu mimi na kikakamilika.
Ndio.
Naamini mimi na plani tu kitu nataka kufanya kitu hiki, baada ya hapo namwachia Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu ndo anasimamia jambo langu mpaka linatimia. Kwa swala la ndoa ya mimi na yeye, nafikiri Mwenyezi Mungu akihitaji, akipenda, ukiwa wakati sahihi, itakuwa sawa tu, lakini plani za kufunga ndoa zipo.
Okay.
Sisi wote wawili tunajua kwamba tunatakiwa tuoane, na Mungu muda ukifika tutaoana, lakini ukiona siku tumeoana ujue Mungu ndo katia tiki, yani ndo siku yake ilikuwa special, yeye ambaye alituonyesha sisi siku hii ndo nataka tufunge ndoa. Kwa nafikiri sisi tuko tayari, lakini Mungu nafikiri bado hajakuwa tayari kwa kipindi hiki, na naamini tu mtu ndoa itakuja.
Okay. Okay. Sawa, mimi niwapongeze sana na nashukuru sana kwa time yako pia.
Nashukuru sana mzee wangu.
Haya, poa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.